Kama una tabia ya kuigaiga mambo kutoka kwenye tamaduni usizozijua, ipo siku mambo hayo yatakutokea puani. Miongoni mwa habari zinazofuatiliwa mno kwa sasa kwenye vyombo vya habari vya kimataifa ni kuhusu mwanamke mwenye umri wa miaka 32 aliyetambulika kwa jina la Anaya Peterson kutoka nchini Ireland ya Kaskazini, ambaye amejikuta akipoteza uwezo wake wa kuona na kuwa kipofu kabisa baada ya kuchora tattoo kwenye nyusi. Kwa mujibu wa mtandao wa New York Post, Anaya alipata ushawishi wa kuchora tattoo hizo kutoka kwa mwanamitindo Amber Luke wa nchini Australia ambaye alimchukulia kama role model wake. Kwa sasa Anaya amepata upofu wa moja kwa moja baada ya kemikali zilizotumika kuchora tattoo hizo zenye rangi ya bluu na zambarau kumwingia machoni. Anaya alichora tattoo hizo mwishoni mwa mwaka 2022. Alikaa nazo kwa miezi kadhaa bila kuona madhara yoyote, lakini mwaka 2021 aliamka na kukuta macho yake yakiwa yamevimba. Mpaka sasa amepoteza kabisa uwezo wake wa kuona. Mbali na kupoteza uwezo wa kuona, pia ameanza kuvimba usoni na kusikia maumivu makali mno. Mbali na masaibu hayo yanayompata Anaya, pia ameupasua ulimi wake kama sehemu ya kutaka kuzidi kuwa mrembo na kuvutia, huku akijichora tattoo hadi usoni na kujitoboa baadhi ya sehemu za mwili wake. Anaya, ambaye ni mama wa watoto watano, anasema kuwa hapo awali mwanaye wa miaka 7 alimuonya kuhusu tattoo za macho kuwa sio kitu kizuri, na sasa anajutia mno. Anasema ni bora angesikiliza ushauri wa mtoto wake. Nikinukuu kile alichokisema Anaya ni kuwa, nilikuwa nikienda tu kuchora tattoo ya jicho moja mwanzoni, kwa sababu nilifikiri kwamba ikiwa nitakuwa kipofu, angalau ningekuwa na jicho lingine, ningebaki na hilo. Binti yangu mwenye umri wa miaka 7 aliniambia kwamba sitaki ufanye hivyo, akiniuliza je, ikiwa utapofuka. Lakini kwa bahati mbaya role model wangu alizama sana kwenye mboni ya jicho langu, lakini kwa sasa najuta. Ni maneno hayo ambayo Anaya anayasema baada ya kupata tatizo hilo. Kwa maoni na ushauri unaweza kucomment chochote hapo chini. Naitwa Nambawala kwa update zaidi. Nikusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari.
Habari njema kwa wafanyabiashara wote Tanzania. TSL Technology, wauzaji wa POS terminals mbalimbali kwa matumizi ya hotels, supermarkets, migahawa, maduka ya jumla na rejareja na hata sekta mbalimbali za serikali na binafsi. Kwa kutumia POS machine, mfanyabiashara ataweza kucontrol stock ya vitu vyake, ataweza kuhifadhi mauzo ya bidhaa zake na kumsaidia kwenye kuandaa risiti, kutoa huduma bora kwa haraka na usalama wa mauzo na manunuzi. POS machines tunatoa warranty ya technical services pale utakapopata changamoto. Tunapatikana City Mall, ghorofa ya kwanza, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 047 704 au 0678 277 228. Fanya biashara yako kisasa kwa kutumia POS Terminals toka TSL Technologies.